Mashabiki wa Yanga Sports Club kutoka matawi mbalimbali wakiwa wanawasili hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kushuhudia mtanange wa kombe la shirikisho Afrika kati ya Yanga Sports Club dhidi ya US Monastir kutoka kule Tunisia, kama ambavyo unaweza kushuhudia hapa mtazamaji wa Mpenja TV. Hali ya hewa sio rafiki sana, mvua ikiwa inanyesha, lakini pia wakati huo naona Yanga wenyewe wakiwa wanawasili hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Basi ndio hiyo hapo ikiwa inasindikizwa na msafara wachezaji pamoja na viongozi kwa maana ya benchi la ufundi wakiwa humo kwenye basi tayari kwenda kumenyana na US Monastir katika mchezo wa kombe la shirikisho Afrika hatua ya makundi, mchezo ambao unachezwa majira ya saa 1 za usiku hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Ni mchezo ambao utakwenda kuwapatia ticket Yanga Sports Club endapo watashinda kutinga hatua ya robo finali kombe la shirikisho Afrika. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Silent Ocean, Simba wa Bahari, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. K4 Security, mabingwa ulinzi bora na yenye uhakika zaidi. Unaona hapo mashabiki wamejitokeza wenye mavuvuzela, kila mmoja kaja kwa staili yake. Anakuambia kwa Mkapa ni full shangwe, full house, waje tumalizane. Ndivyo ambavyo wananchi wenyewe wanakuambia kwa Mkapa full house, full shangwe, waje tumalizane. Na unaona wananchi wanaitika, wanaendelea kumiminika hapa katika dimba la Benjamin Mkapa ikiwa na shangwe. Vibe ni kama hilo, naona kila mmoja anaserebuka kuhakikisha ya kwamba anakuja kuipa sapoti timu yake. Tulishuhudia hamasa za hapa na pale zikifanyika, lakini pia wananchi jogging, mbio za hapa na pale kuchangamsha. Lakini unaona hapo mashabiki wa Yanga wanaimba. Ngoja nataka nisikilize kipi ambacho kinaimbwa hapa.
Sisi tupo salama.
Kwema,
Salama, salama, salama.
naitwa nani?
Naitwa Abdalla Bakari.
Maulana salama.
Mnatokea wapi?
Natokea Chamazi Magengeni.
Chamazi shule.
Mnatoka Chamazi Magengeni.
Yeah.
Nasikia mnaimbaje wimbo wenu?
Chamazi shule. Salama, salama, salama. Maulana salama. Salama, ijalie salama. Salama, timu yetu salama. Twende robo finali.
Tunaomba dua letu salama. Welipokee dua letu salama. We kwa nguvu ya jina lako salama. Welipokee dua letu salama. Sisi ndio waja wako salama.
Twende robo finali.
Watakuomba Maulana salama. We ya Allah ya Allah ya Allah. Watakuomba ya Karimu ya Allah.
Chamazi shule. Mpenja TV.
Wazipokee dua zetu salama.
Tawi la Chamazi shule.
Sawa, hebu ndio tuzungumze kwa hapa.
Ndio, ndio.
Chamazi mmetoka saa ngapi nyie?
Sisi tumetoka saa 10 kasoro.
Mmetoka saa 10 kasoro kule Chamazi.
Saa 10 kasoro wakati wa mvua, ndio, ndio.
Ageukia kwa huku, kamera yetu sisi ipo huku.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Unaitwa nani?
Mimi ni Hassan Chalila, mwenyekiti wa tawi la Chamazi shule.
Safi sana, mmeunganika, mmekuja hapa. Walisema kwamba kwa Mkapa wananchi wenyewe mnasema kwamba ni full house, full shangwe, waje mtamalizana kweli.
Ndio. Full shangwe. Tumalizane. Wameshakuja tunamalizana nao.
Hawatoki.
Yaani kwenda robo finali ni sawa na kifo na binadamu.
Kwa nini?
Hawatoki.
Na wao wamejipanga sasa.
Walabu.
Zote.
Walabu kwao hapa. Tutafute Mpenja, tutakupa taarifa zao.
Kwa mnawapiga hapa.
Bila shida, kama ngoma.
Muulize kwani ndo wa kwanza?
Na wao kama ngoma.
Kama ngoma.
Ila mtani jana mtani kaupiga mwingi mwenzenu.
Sisi hatununui. Bom mochwari.
7 wiki.
Bom mochwari.
Sasa wenzenu wamepiga wiki.
Bom mochwari.
Mocho alivipi?
Tuseme yote.
Mocho alivipi?
Yaliyofanyika tuseme masalama Salama salama. Msalimie Baraka Mpenja.
Sawa, kwa hiyo nyie mnawapiga ngapi?
Sio mara ya kwanza sisi tukimpiga Mwarabu huyu tunakuwa sasa ndo tunaanza.
Tujalie watu wako. Yanga yetu ya amani.
Tuliwahi kumpiga Mwarabu kwao, huyu tunashindwaje kwetu?
Tufike mbali sana. Salama Salama
Yaani tukimpiga Mwarabu hapa,
Sasa mwenzanu mtani kampiga mtu wiki jana, alafu yeye ligi ya mabingwa.
salama.
Nyie kombe la shirikisho mnapiga ngapi hapa?
wewe ukienda kupiga bomu mochwari usiseme umeua.
Jua iwe mvua.
Jua mochwari anakaa nani?
Mocho alivipi?
Kwani hujui mochwari anakaa nani? Mochwari anakaa nani?
Hamna bwana, wameupiga mwingi.
Sisi ndo wananchi na sisi ndo wenye jambo letu.
Salama salama. Yanga yetu salama.
Wamekuja na leo tunafanya nini? Tunamalizana nao.
Yanga yetu salama.
Sawa? Sisi historia yetu hatuogopi.
Waje tumalizane.
Waje.
Wamekuja tunamalizana nao leo.
Dada, tunasema hivi, iwe jua iwe mvua, na imenyesha.
Iwe mvua na imenyesha. Tunamalizana nao.
Iwe jua iwe mvua, imenyesha, hawatoki.
Tunamalizana nao. Sisi Chamazi shule tunasema inyeshe liwake, tunamalizana nao leo.
Iwe jua
Tunamalizana nao leo. Na tuishie robo finali.
hakuna mbambamba.
Finali Yanga hii.
Baba wewe unasemaje?
Salama salama.
Sogea kwa huku, kamera yangu mimi ipo huku
Salama salama salama.
Kwamba sasa geukia huku.
Hatoki mtu kwa Mkapa, hatoki mtu.
Kwa nini hatoki mtu?
Hatoki Yanga ni acha tu, ngoja tuingie uwanjani.
Unapasha pasha misuli? Unapasha misuli?
Napata misuli.
Salamu aleikum.
Alaikum salam.
Uko vizuri?
Niko kama kawaida.
Unaitwa mzee nani?
Naitwa mzee Masatu Machumu Nyambona.
Unatokea wapi?
Natokea mkoa wa Mara, wilaya ya Musoma, ila niko hapa Kibaha picha ya ndege.
Kwa sasa hivi unaishi picha ya ndege Kibaha pale.
Ya.
Naona unapasha unajiweka sawa hapa Benjamin Mkapa. Yaani wewe hujali haya manyunyu mvua kwako sio shida zako hizi.
Furaha iliyopo ni kwa sababu leo naondoka na ushindi. Ya.
Unaamini kwamba unaondoka na ushindi?
Naondoka na ushindi. Ya.
Kwa nini unaamini hivyo na unapasha mapema sana hapa? Kabla wachezaji kupasha wewe unapasha eh?
Ninaamini kwa sababu vijana wako kamili gado.
Sawa mzee, mimi nataka unitajie kikosi chako ambacho kikiona leo unasema kwamba Mwarabu kafa mapema sana.
Upande wa majina yupo Mayele, yupo Aziz Ki, yupo Kisinda. Wale wanamtosha.
Hao wewe watatu yani waone wasikosekane kwenye kikosi.
Yaani hao wasikosekane kwenye kikosi. Ya.
Kama goli mangapi hivi sasa hapa anapoteana Monastir?
Mawili yatakayozidi hapo ni ya ziada. Ya.
Sasa mtani naye jana akampiga Horoya 7-0. Taarifa unazo?
Nilikuwepo.
Ulikuwa hapo uwanjani kumbe? Wewe ulishuhudia hesabu pale 1, 2, 3, 4, 5, 6 mpaka ya 7 na hela wakachukua za mama.
Nilikuwepo uwanjani.
Ulishuhudia kumbe?
Ushuhuda ule ni kwamba uwanja wa Mkapa umejengwa kuwafurahisha Watanzania, sio watoka hapa wana huzuni.
Sasa.
Ndio starehe yake huu uwanja. Kwa hiyo sasa hivi unajibu mapigo kama kawaida.
Na nyie leo mnachukua milioni ngapi? Maana mtani kachukua milioni 35 jana. Nyie leo mnachukua ngapi hapa wananchi Yanga?
Kwa mujibu wa dakika 90 nitajibu, lakini ninao uhakika kwamba magoli mawili ya mtaji yapo.
Unaamini kwamba kama magoli mawili milioni 10 hiyo?
Ni milioni 10 ndio.
Naamini ipo leo.
Na yule hivyo.
Sawa, mimi nikuache uendelee kupasha. Tiketi ushachukua?
Haina shida.
Sawa, anaendelea kupasha hapo, hana wasiwasi. Anatokea Musoma lakini kwa hapa anaishi anakwambia Kibaha picha ya ndege, hana wasiwasi. Anapasha Mayele style hiyo. Waacha bwana. Shughuli imeisha. Jamani nyie kwa Mkapa full house, full shangwe wanakwambia waje tumalizane, ndicho ambacho kinaonekana hapa. Mbwembwe zimekuwa ni nyingi, mikogo. Shughuli nyingi zinafanyika hapa nje ya dimba la Benjamin Mkapa, kila mmoja akiamini kwamba mwananchi anakwenda kutinga hatua ya robo finali kombe la shirikisho Afrika kwa kishindo. Acha tuone dakika 90 za mchezo ndizo ambazo zitaamua, na sisi Mpenja TV tuko hapa kukuletea kila ambacho kitaendelea.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari hara.